Na tunakwenda kuanzisha mbele ya safari hata program za malezi na makuzi, kuwapatia hawa wasaidizi wetu wanaotusaidia majumbani kuwahudumia watoto wetu ili wawe na sifa. Sio akiondoka tu mzazi, mtoto anafunguliwa, analelewa na TV au analelewa na simu. Tunataka malisho ya yule msaidizi wa pale nyumbani yaendane na program ya kumfanya huyu mtoto afikie kitu kinachotakiwa. Nilipelekwa nje ya nchi na Mheshimiwa Rais, tukatembelea huko, wanaita Nane Academy, ziko kule. Sasa hapa ni wakati wa sisi kwenye utekelezaji wa program hizi tuanze kufikiria kwenda kwenye kuwa na maeneo maalum ya kuwafundisha, ili wewe unahitaji msaidizi naye arasimishwe na haki zake ziwepo mbele ya safari, ili akupatie kilicho bora wewe, lakini alipatie taifa kilicho bora. Hii ndio mikakati tuliyo nayo. Day care center tunazo, zinahudumu, zina huduma jumuishi. Tunaendelea kutoa wito kwa sekta binafsi waje wawekeze kuanzia ngazi ya kule vijijini. Hivyo basi vyote hivi vinaitwa program jumuishi ya kitaifa ya malezi na makuzi ya watoto, ambapo pila zake ni afya. Ujue unamlisha nini, sio uji tu unaweka sukari pale na ukwaju tayari uji wa mtoto kila siku, shiba ulale, hapana. Lakini tuna program ya lishe pia na afya, chanjo, tujue kama zote zimetimia kwenye kipindi chake huyu msaidizi wa kazi ajue haya mambo. Lakini ulinzi, umlinzeje mtoto ili akili yake isipate vitu ambavyo ni hatari kwake, lakini asiweze kufikiwa na mtu hatari akapewa vitu hatari. Lakini tuna maswala ya elimu ya awali, watu wanatakiwa kucheza, wacheze michezo gani? Ukienda nchi za nje, mtoto anachezeshwa kujipikilisha rasmi rasmi, anachezeshwa vitu, ananyosha pasi, mtoto anachezeshwa michezo ambayo baadaye inamuexpose kwamba utakapokuwa mtu mkubwa kuna ndege, kuna magari, kuna nini, vyote hivyo vinaenda kitaalamu. Sio tunamfanyisha kazi, yani program za kucheza cheza, lakini anacheza michezo ya tija. Sio kimbia pale ujifiche, unioni na kuona. Tunataka kwenda kisayansi zaidi.